Sana kwa sababu ulimwengu sasa umebadilika na wenzetu wameanzisha hata airport wanaita tourist airport, kurahisisha kila mtu aweze kusafiri kwa salama na kwa haraka bila usumbufu, iwe mwenyeji iwe mgeni. Hili ni jambo moja la muhimu sana, na hili ni jambo ambalo litasaidia sana katika kukuza utalii katika nchi yetu, lakini vile vile kuwapa fursa raia kupata kuondoa usumbufu. Hili likifanyika vizuri litaondoa rushwa vile vile, kwamba sasa unajaza fomu yako nyumbani kwenye mtandao wako, huonani na mtu, unaileta kwa utaratibu huku. Hiyo nayo inapunguza vile vile element ya rushwa ndani yake. Changu mimi ninachokiomba tu tusaidiane sana, hasa kwa masheha na raia wenyewe, wale watu ambao sio wahusika wa kupata pasipoti wasijiingize katika jambo hili kupata pasipoti, na idara zetu ziwe na tahadhari kuchungua ni nani anapata pasipoti na nani hastahili kupata pasipoti, sababu pasipoti ni haki ya raia. Sasa ukimpa mtu ambaye si haki yake, nalo ni tatizo la msingi. Kwa hiyo ningeomba hilo ndio la. Lakini la tatu, kuangalia na gharama vile vile za uendeshaji wa hii sasa zenyewe. Zimekuwa lalamikiwa sana. Ni vizuri tukahakikisha kama gharama ni zile ambazo ni sahihi. Nalo ni jambo la muhimu, sio tu watu wanaolipa, lakini hata ile pesa inayotumika kwa kufanya kazi zenyewe na gharama yake ionekane kwamba ni halama halisi. Yani value for money kwa kila jambo lifanyike. Lakini nasema naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake na serikali ya Mapinduzi kwa kusimamia zoezi hili, na leo tunaanza kuingia katika hatua mpya ya kupata pasipoti kwa urahisi. Nataka nirudie neno la Mheshimiwa Mohamed Mabudu kwamba ni haki ya raia kupata pasipoti. Sio kama unataka kusafiri kesho ndio ambaye analeta tiketi ile tiketi. Haki ya raia kwa nchi za wenzetu ni haki yako, ni identity yako kuwa na pasipoti yako hata nyumbani.
Walipoona taratibu nimekamilisha, vielelezo wanavyohitaji vimetimia na haikuwa ngumu, na ndio maana wakaona nimeijaza asubuhi ya leo, na leo mchana huu nimekabidhiwa pasipoti hii.